Mtoto asipokuja siku mbili tatu ni lazima alete mfuko wa sementi. Kwa hiyo hilo litamuuma mzazi kwamba kwa nini nitoe mfuko wa sementi kwa siku tatu tu za utoro wa mtoto? Ni lazima atamuhimiza mtoto kuja wapi? Shuleni.
Licha ya kuwepo kwa mazingira bora ya kujifunzia na kufundishia katika shule ya sekondari Sima mkoani Mwanza, bado inakabiliwa na changamoto ya utoro. Hayo yameelezwa wakati wa mahafali ya kidato cha 4 shuleni hapo, huku wanafunzi zaidi ya 80 wameshindwa kuhitimu elimu yao sekondari kutokana na changamoto mbalimbali hasa utoro.
Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na tunapenda kukukaribisha katika mahafali haya ya 21 mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wa kidato cha 4 tulijiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 tukiwa wanafunzi 194, wavulana 90 na wasichana 104. Hadi sasa wanafunzi tunaohitimu ni 108, wasichana 49 na wavulana 59. Ndugu mgeni rasmi, idadi yetu imepungua sana kutokana na matatizo mbalimbali kama vile: moja, baadhi ya wanafunzi wa kike kupata ujauzito na kuacha shule. Mbili, mwamko hafifu wa wazazi kielimu uliosababisha baadhi ya wanafunzi kuacha na kukosa mahitaji ya shule. Tatu, wanafunzi kuhama kutoka shule hii na kwenda kujiunga na shule zingine. Nne, baadhi ya wanafunzi kufeli mitihani wa kidato cha pili.
Kwa upande wake, mgeni rasmi ambaye ni mganga mkuu wa mkoa wa Geita Omari Sukari, katika mahafali hayo ya 21 amewaasa wazazi kuhakikisha wanafuatilia mienendo ya watoto wao ili waweze kumaliza shule na kuzifikia ndoto zao.
Lakini swala lingine nimeona kuna utoro, tumeusema hapa. Utoro kwa kweli haukubaliki, lakini utoro unaanzia kwenye familia. Kwa ni wajibu wa wazazi, baba, mama, walezi kuhakikisha watoto wetu wanakwenda shule, lakini kuwafuatilia mwenendo wa shuleni. Mimi najua wanafunzi wanakuja wanapanga pale kwa mzee Balele chini pale kuna ka hostel kadogo pale. Siku hizi kuna nasikia kumejengwa hostel. Wanapanga kule. Kwa hiyo ni vema mzazi ukajua kweli mwanao anakwenda shule au anapanga jioni anaenda kuzunguka center kule Sima, anafanya vitu ambavyo sio sawa sawa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha watoto hawaendelei na swala la utoro, watoto wanashiriki kwenye masomo ili mwisho wa siku tupate watoto ambao wanamaliza shule na kuendelea kwenye ndoto zao. Kwa ndugu zangu wazazi na wanasima, huu ni wajibu wetu kabisa. Tunatakiwa tuhakikishe watoto hawa wanapata elimu. Tunataka tuibadilishe Sima. Hatuwezi kuibadilisha Sima kama watoto wetu hawa watashindwa kumaliza masomo. 194 kwa 104, ukiwa na hesabu ambazo hazieleweki unaweza kusema nusu wamemaliza, nusu wameshindwa masomo. Hicho kitu kwa kweli hakikubaliki.
Pia amewataka wanafunzi wa kike kujilinda ili kuepukana na tatizo la ujauzito, kwani limetajwa kama chanzo cha wanafunzi wa kike kuacha shule na kuifanya idadi ya wahitimu wasichana kuwa ndogo ikilinganishwa na ile ya wavulana.
Bado watoto wetu wanapata ujauzito, na hii sasa inarudi kwa wanafunzi wenyewe, hawa wanaoondoka na hawa wanaobaki. Ni wajibu wetu kuendelea kujilinda. Ndoto na matumaini na mafanikio yako kama mwanafunzi, kama mwanadada, yako mikononi mwako mwenyewe. Tusikubali kurubuniwa, kwa sababu sasa hivi serikali inaendelea kutoa elimu katika mazingira ambayo yanakuwezesha kupata elimu bure. Sasa kama tunatumia vibaya nafasi hiyo, na wengine kwa njia moja au nyingine wanapata ujauzito, wanashindwa kuendelea na masomo, hii kwa kweli haikubaliki. Lakini tunajua serikali imekuja na mwongozo, na najua maafisa elimu wanajua, wakuu wa shule wanafahamu mwongozo wa kuwatetea vijana ambao walipata ujauzito shuleni na kuwarudisha shuleni. Huo mwongozo upo, lakini hatutaki tufike huko. Tunachotaka vijana wetu mkianza form 1 wote mfike mmalize form 4, lakini mwisho wa siku wote mfanye vizuri. Hapo ndipo tutaweza kupata wale wote ambao mmewaelezea hapa mbele, wataalamu wote mliowaeleza mbele tutawapata endapo tutakuwa tumeweza kufikia malengo yetu. Kwa changamoto ya ujauzito tumeisema, lakini tunaikemea. Tunaikemea ishindwe na ilegee. Lakini tunawataka na nyinyi wenyewe mabinti, hakikisheni mnajilinda. Jilindeni muweze kufikia ndoto zenu. Msikubali watu wawachezee.
Msikubali bodaboda, hatuwalaumu wanatusaidia, lakini kutumia nafasi hiyo kuwachezea. Lakini hata sisi wa baba tuliopo hapa tuendelee kuwaona wanafunzi kama arabi. Na nafikiri kwa sababu serikali ipo, nimesikia serikali ya kata ipo, uongozi wa shule upo, mheshimiwa diwani yupo, Chama cha Mapinduzi kipo. Pale inapotokea mwanababa amempatia ujauzito binti, sheria ziko wazi, hatua za kisheria zichukuliwe na watu hawa kwa kweli wapate hukumu inayowastahili. Hii itasaidia sana kupunguza mimba kwa wanafunzi, lakini kupunguza mimba za utotoni. Kwa hiyo ndugu zangu ambao tumepata nafasi ya kufika hapa, kwa kweli ni aibu kusikia mwanafunzi anashindwa kumaliza masomo kwa sababu tu baba X amempa ujauzito, kwa sababu mjomba Y amempa ujauzito.
Katika harakati za kukomesha changamoto hiyo ya utoro, wazazi kwa kushirikiana na shule wamejiwekea mikakati mbalimbali ikiwemo mtoto atakapoacha kuhudhuria shuleni, mzazi atatoa mifuko ya simenti na matofali kama hapo wanavyobainisha.
Mtoto asipokuja siku mbili tatu ni lazima alete mfuko wa sementi. Kwa hiyo hilo litamuuma mzazi kwamba kwa nini nitoe mfuko wa sementi kwa muda kwa siku tatu tu za utoro wa mtoto? Ni lazima atamuhimiza mtoto kuja wapi? Shuleni. Na hapo hapo vile vile tunautumia uongozi wa kata. Sisi tukishapata yale majina ya watoto watoro tunampelekea kiongozi wa kata. Kiongozi wa kata anashughulika nao. Na wengine tayari amekwisha tuletea na matokeo yake kwamba wale waliokamatwa kule ambao wamekaa kwa ajili ya utoro wametozwa na sementi imeletwa hapo kama mifuko 10 hivi.
Ni changamoto ya utoro. Tulikuja siku moja kwenye kikao, walimu walipanga hivi, mwanafunzi asipohudhuria wiki moja atoe matofali 100. Lakini kuna wazazi wengine walikubali, wengine walilalamika kwamba mimi hiyo adhabu, unaweza mwanafunzi ukawa unamtuma anaenda shule lakini anakomea njiani. Kulingana na huku shule sana sana wanatoka mbali, anakuta viboko hapa, viboko kila mara viboko, mwingine anatokomea. Lakini mimi cha msingi ninachohimiza sana sana, yani kuanzia form 2, form 3, form 4 warudi hostel, ndio itakuwa vizuri.
Katika hatua nyingine, mkuu wa shule hiyo Jeneloza Ladislaus amepongeza serikali ya awamu ya sita kwa kutoa fedha za ujenzi wa vyumba 10 vya madarasa.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo yote tuliyoyataja hapo, tunapenda kutoa pongezi zetu za dhati kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha za kujenga vyumba 10 vya madarasa katika shule yetu. Tunawapongeza pia wazazi, walezi na walimu na viongozi mbalimbali wa chama na serikali kwa ushirikiano wao mkubwa wanaotupatia katika kupunguza changamoto hapa shuleni. Ndugu mgeni rasmi, leo hii tunakuomba utunuku vyeti mbalimbali kwa wahitimu katika mahafali hayo. Motto wa shule yetu ni "Education is a doorway to success." Tuna imani kuwa wahitimu hawa wamepata maarifa na umahiri katika masomo yao kwa kipindi chote cha miaka 4. Ni matarajio yetu kwamba wahitimu hawa wataleta tija katika maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Mwisho, tunakutakia safari njema na afya njema wewe pamoja na familia yako.
Mimi ni William Kasanga wa News Update Media.